Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, ni Makavu Live ambao sasa hivi anaendelea kupitia mitandao ya kijamii baina ya Baba Levo lakini pia na aliyekuwa mpiga picha wa msanii Diamond Platnumz Lukamba Official. Tafahamu Baba Levo siku ya jana kupitia kipindi cha jana na leo bana, aliweza kuzungumzia kuhusiana na wale watu ambao wanatoka kupitia lebo WCB Wasafi na kwenda kutengeneza empire yao, huku akidhani kwamba kupitia ule umaarufu ambao waliupata akiwa chini ya msanii Diamond Platnumz ungeweza kuendeleza katika maisha yao ya kila siku nje ya WCB Wasafi. Ndio ambacho Baba Levo amekitafsiri tofauti na kudai kwamba kuna wengi ambao wamejengua kupitia lebo ya WCB Wasafi na wamefeli katika ule mpango ambao walikuwa wakiutamani kuona ukiweza kujitokeza nje ya WCB Wasafi. Akatolea mfano mtu kama Lukamba Official ambaye kwa mujibu wa Baba Levo anadai kwamba toka ametoka kupitia lebo ya WCB Wasafi amefeli katika ule mpango wake ambao aliamini kwamba kupitia umaarufu ambao ameupata chini ya WCB Wasafi ungeweza kuwa mtaji tosha nje ya WCB Wasafi. Sasa Lukamba hizi clip zimemfikia na kuja na majibu kama inavyosomeka hivi. So Lukamba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story ameandika ujumbe wa kwanza ambao unakwenda kusomea jinsi ambavyo Lukamba ameandika: unajitahidi kuaminisha watu uongo. Kama kuna mtu kavunja rekodi yangu ajitokeze, na mwaka wa pili tangu nitoke Jahanam. Yo, so Lukamba anamaanisha kwamba kipindi alipokuwa WCB Wasafi alikuwa Jahanam. Sasa utafahamu Jahanam ni mahali pa aina gani? Sio mahali pazuri kabisa na si mahali kwa mtu kuweza kukaa. So means kwamba Lukamba since alipokuwa WCB Wasafi alikuwa Jahanam. Sasa aliendelea na ujumbe ambao naendelea kwa kusomeka hivi: bana we, hakuna maisha hapo, njaa kali sana hapo. Diamond, Diamond, nani wewe? Kawa Mungu, acheni kuongopea watu sasa nitayamwaga. So ni kama vile Lukamba anatishia kuweka bayana kila kitu ambacho kilikuwa kinapatikana kupitia lebo ya WCB Wasafi. Akaendelea na ujumbe wa pili ambao unasomeka hivi: walipeni watu vizuri, watu wanajitoa sana, wanafanya kazi nzuri ambazo mpaka leo mnajivunia kazi zao. Mashamsham ya nyoko, nani atakula ustaa? Ustaa bila hela, hakuna wa kunishusha hapo. Na wakumbusha, naitwa kaka wa taifa. Uongo uongo tu, kuongopea watu, wafanyakazi wote wamekimbia. Katafuteni Lukamba Marekani, simna hela, kila mtu afe na chake, wanafiki nyie. Na nisije kusikia eti Alteza mlinipa bure. Utakumbuka kuna kipindi ambacho kuna video ambazo zilikuwa zinamuonesha Lukamba akipewa Alteza na msanii Diamond Platnumz. Sasa hapa Lukamba anatusanua kwamba wasije wakasema kwamba na Alteza alipewa bure. So means kwamba kuna pesa ambayo Lukamba alikuwa anakatwa, si hatujui. Akaendelea na ujumbe ambao unasomeka hivi: imagine madensa wamehaso miaka 10 bila chochote, maskini mpaka wamekimbia. Wamekimbia zao Marekani, mwaka mmoja washajenga, wangekufa njaa. Maskini Papi Leon, sijuzi tu hao hujawaona, ni Lukamba tu, staki shobo jamani. Yo, hapa akazungumzia baadhi ya madensa ambao walijitoa kupitia lebo WCB Wasafi, mtu kama Bajun ambaye tunafahamu yeye alitimkia zake Marekani. So akaendelea na ujumbe ambao unasomeka hivi: kuna visokonoko fulani wanasema anatafuta kiki. Asa kiki ipi? Nani kaanza kunitaja? Watu na ndevu na mapua makubwa kama tundu la choo. Luka nyoko, Luka nyoko, ofisi iliwauma sana mpaka mkatengeneza kesi. Yo, Lukamba ameenda mbali zaidi na kuzungumza kwamba kuna watu bwana anasema kwamba kwa ile ambayo anazungumza ni kama vile anatafuta kiki ya kurudi town. So Lukamba anasema kwamba yeye atafuti kiki kwa sababu wao ndio wamemwanza. Sasa akaendelea akashare na interview ambayo alikuwa akihojiwa Mwarabu Fighter. Tunafahamu Mwarabu Fighter alikuwa ni official mlinzi wa Diamond Platnumz. So naye alikuwa akizungumzia kuhusiana na baadhi ya watu WCB Wasafi kuishi kwa madeni. So alishare exclusive na akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Baba Levo, nadhani umeelewa sababu kwa nini huwa wanashuka. Vijana wanajituma sana ila maslahi madogo sana. Hawa watu wana familia kama wewe, acha ubinafsi.
So Lukamba bwana ni kama vile ameamua kumtolea uvivu Baba Levo kutokana na ujumbe ambao Baba Levo amekuwa akiutoa mara kwa mara kuhusiana kwa wale ambao wamejengua kupitia lebo ya WCB Wasafi. Lakini ukiachilia mbali hilo hapo la Lukamba na Baba Levo, utafahamu pia Diva the Boss naye ameamua kuliingilia kati ili ama umtanange ama hii ligi ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini Diva the Boss yeye amempa ushauri Lukamba na kumwambia kwamba Lukamba, forget, yani sahau kuhusiana na mambo mabaya ambayo amekukuta, lakini kumbuka fadhila ambazo msanii Diamond Platnumz alikupatia kipindi kwa WCB Wasafi mpaka kupelekea umepata ile jina la Lukamba Official, kila mtu anakujua. Yote hayo ni kwa sababu ulikuwa chini ya msanii Diamond Platnumz. So ni kama vile Diva the Boss aliamua kutoa ushauri wa bure kupitia ukurasa wake Instagram kuelekezwa kwa Lukamba kwa ile ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii baina ya Lukamba na familia ya WCB Wasafi. Kuna lipi ambalo lilitokea kati ya Lukamba na familia ya WCB Wasafi? Yo, hatujui, lakini inaonyesha kabisa kama vile Lukamba ana jazba na watu kutokea WCB Wasafi. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa hapa ni Gangana Infoz Channel Chimbo Mob tu, ambapo tunakuhabarisha yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.